Na mtazamaji, basi karibu kwa mahojiano ya kipekee na Jaji Mkuu David Maraga kutoka nyumbani kwake mtaani Karen. Asante sana kwa mwaliko na karibu sana kwa NTV jioni.
Yes, asante sana.
Moja kwa moja, siku ya Jumanne ulijitokeza hadharani na kuzungumzia kupunguzwa kwa bajeti katika idara ya mahakama. Ombi lako lilikuwa bilioni 31.2, lakini mgao uliopata ni bilioni 14.5. Mgao huo utahujumu vipi upatikanaji wa haki kwa mwananchi wa kawaida?
Kama budget inakatwa kwa judiciary, sio Maraga ataumia, sio judges wataumia, ni wananchi. Kwa hivyo MPs wakikata budget au wasipotupatia pesa, wajue mtu ambao wanaumiza ni mwananchi huu huko nyumbani ambaye atakuwa anaenda kotini. Vile nimesema, tunataka kuajiri majaji wa kutosha, lakini kwa sababu hatuna maofisi ambao watakaa, itakuwa shida kuajiri wa kutosha, na kesi itaendelea kurumbukana na wananchi watakuwa wanateseka.
Hivyo basi unasema kwa maoni yako kupigwa chenga kwa bajeti yako ni njama ya kuathiri utendakazi wako?
Sijui kama niseme ni njama au sijui kama niseme sio njama. Bunge mwezi wa 6, bunge walinakiliwa kusema ati hii watakata hiyo budget by 2.5 billion. Mimi nikafikiri ni mchezo. Na that's what has happened. Ile budget ambayo ilikuwa approved na Treasury, wakati sasa appropriation bill ilikuja, it was actually cut by 2.5 billion. So I'm at a loss why that is being done. Hiyo ndio shida ambayo tunayo.
Na ni nini kiini cha uhasama kati ya idara yako na bunge?
Sifikiri ni uhasama. Bunge vile mi naona wanataka kucontrol judiciary. Ukiangalia wakati judiciary imetoa hukumu ambao wapendelei, si unaona vile wanatisha? Na saa ingine walienda, hiyo unakumbuka ile kesi ya Constituency Development Fund. Wakati tulipitisha walisema hii tutapitisha, hii tumepitisha, na tumeona some, I mean, acts they have passed which are all intended to control the judiciary.
Kama idara ya mahakama bado kuna safari ndefu ya nyinyi kuwa huru.
Yes. Yes, financially. Ndio sababu wakati constitution ilitayarishwa, ilisema article 173 judiciary iwe na judiciary fund, ili wakati budget imepitishwa ile pesa ya judiciary itoke treasury iwekwe kwa hiyo fund. Judiciary ndio ipange mipango yake. Hivyo ndivyo inatakikana, hivyo ndivyo inafanywa world over.
Na ulipopata kujua kuhusu kupunguzwa kwa bajeti, je, ulijaribu kuzungumza nao ili kuweza kufanya marekebisho?
Nimejaribu, nimepiga masimu na hakuna mtu ambaye ananijibu. Sasa imefika hata wakati mimi napiga simu treasury na hakuna mtu anachukua simu yangu. What are you expected to do? Na kwanza ukifikiria vizuri, I should not go begging. I should not go begging. Because this is something which is supposed, hii ni vitu ambayo inatakikana kuwa kwa mpangilio ya serikali.
Manake unasema kwamba ulipiga simu na hakuna ambaye alikujibu. Je, uhusiano wenu utakuwa vipi na mhimili wa serikali, tukiangazia afisi ya rais, bunge?
Mimi sina shida na rais, na I don't think rais hana shida na mimi. I mean, kama alikuwa na shida na mimi angekuja judiciary wakati tulimwomba and after election petition tulikuwa tumefanya hivyo. Rais hana shida, mimi sina shida na rais. Shida yangu ni bunge. Tunataka kujadiliana. Nimezungumza na spika wa bunge. Hata rais tumezungumza na yeye. Na tukubaliana tunatakikana kukaa regular meetings. Pahali mi tunaweza kwenda hata hao watu ya treasury, pahali tunaweza kwenda tuwaambie, unajua hii inatuathiri hivi na vile. Watuelezee shida zao.
Jaji Mkuu, kwa sasa macho ya Wakenya yote yanalengwa katika idara ya mahakama ambayo wewe unaiongoza. Na kama tulivyoona ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amejitahidi sana kukabiliana na ufisadi. Kwa sasa idara yako itaweza kukabiliana na jinamizi hilo kweli?
Tuko tayari, hakimu wako tayari, na mnakumbuka nilifanya gazettement ya hakimu ambao watafanya hiyo makesi ya corruption, wako tayari. Kitu tu tutahitaji ni pesa.
Na pesa isipokuja?
Cases itachukua muda mrefu, na unajua hii macases ingine iko na documents vile nimeona hata kwa media, wengine wako na mashahidi 20, 30 na nini na nini. Kama hiyo makesi yote itakuwa kwa hakimu wawili watatu, what do you expect? Itachukua muda mrefu, and that is not our plan. Tunataka hiyo makesi ikianza na ile mipangilio nimetoa, hiyo kesi ikianza, hakuna ya kusema ati wakili akuja asema ati mimi niko kwa hii koti, kwa hivyo airisha hii kesi. Nimeambia hata wakili, tumewaambia ukichukua hiyo kesi ya corruption ujue yuko tayari, tunaenda tukianza leo, kesho tunaendelea on a day to day basis mpaka tumalize.
Naam, na katika mahakama ambayo pia unaongoza, ufisadi umekithiri sana. Kuna baadhi ya majaji, kuna baadhi ya mahakimu wako pale wanalaumiwa kwa kuhusika ama kufanya kazi na wafisadi. Unafanya nini kukabiliana na swala hilo?
Sisemi hakuna ufisadi kwa judiciary, sababu nikisema hivyo nitakuwa nadanganya. Shida tunayo ni kupata ushahidi, lakini tumezungumza na commissioner wa polisi, tumezungumza na CID. Mimi nimewaambia ya kwamba wacha watu wao wakuwe ngangari. Mnasema ngangari? Wakipata ushahidi tupatie. Na kitu mimi nataka kuomba Wakenya, tafadhali Wakenya, hii kitu ya kuzungumza ati huyu amepewa ufisadi na nini na nini, au kama unajua mtu amepewa hongo, stand up for your country. Na ninakuambia leo hivi, nikipata ushahidi ati judge fulani amepewa hongo au magistrate fulani amepewa hongo, Judicial Service Commission will be too happy to deal with those cases and tuwatoe.
Naam, na tukisalia bado tu mahakamani, kuna lile suala la dhamana, na unaona kwamba unapata kwamba serikali kwa upande mwingine utasema kwamba tunajaribu kukabiliana na ufisadi, lakini washukiwa wanapofika mahakamani kuna lile linaitwa anticipatory bail. Sijui una yepi kusema kuhusu swala hilo?
Tumesema look, polisi wapewe nafasi yao ya kufanya investigation. Hii habari ya kukuja ati mtu anasemekana ati mimi nashikwa kwa sababu ya corruption. We shikwa kwenda kotini, aambie koti kama hujafanya corruption. You have nothing to worry. Una shaka yoyote. Kuwa na wasiwasi kama hujafanya makosa.
Jaji Mkuu, sasa ningetaka kukurejesha nyuma kidogo, mwaka uliopita, uamuzi uliotoa ni uamuzi ambao ulisubiriwa na wengi na uliingia katika daftari ya historia kwa kufutilia mbali ushindi wa urais, na ulikuwa ni urais wa Rais Uhuru Kenyatta. Na pindi tu baada ya kutoa uamuzi huo, akafika pale mitaani na kusema kwamba uamuzi ulitolewa na wakora. Wakati huo ulihisi vipi?
Unajua hiyo mazungumzo nilisema ni ile kitu mtu anasema at the heat of the moment. Mimi sikuchukulia kwa ubaya. Eh? Unajua mtu akikufanyia kitu ambayo inakushtua, your reaction inaweza kuwa hivi na vile. Why do I say that? Kwa sababu ya kusema hivyo ni kwamba walisema hivyo, hiyo haikunitisha mimi. Waliniita mkora. Wakenya ndio wataamua kama mimi ni mkora. Eh? Kama mimi ni mkora. Kitu ambao mimi najua nilifanya kulingana na vile sheria ilinihitaji nifanye. Na unajua hatukulaumu rais, hatukulaumu makamu wa rais, hatukulaumu this, tulilaumu IEBC. Wanasema ati makosa kidogo kidogo hii, I mean, we call it irregularities ndio ilifanya hivyo. Irregularities ilikuwa huko, lakini kitu muhimu ambayo ilikuweko ni ile tunasema uwazi, transparency. Tukasema hapana, kwa sababu hii ni kitu ambayo iko wazi. Hata tulitoa order tukaambia fungua hii machines yenu, wakakataa. Mlikuwa mnataka tufanye nini? Eh? Kama tungepitisha hiyo, I mean vile tulipitisha wale ambao tulifikiria hivyo, tungekuwa tunadanganya Wakenya. Tungekuwa tunadanganya Wakenya. Na kitu muhimu ni kile, mimi sina, I have no political interest whatsoever. I have no political inclination. Kitu tulikuwa tunasema ni hivi, tuambie Wakenya ukweli, tuwachane na hii mambo ya kila kura watu wanapigana na I mean uhalifu inakuja kwa nchi yetu, ili wakati mnaenda kura, yule ambao anashindwa hadharani.
Hata yeye akikuja, unajua akikuja wakati ameshindwa hadharani, aanze kusema ati amefanyiwa hivi, wananchi peke yao watawaambia, "We nyamaza, umeshindwa. Wewe ulipata kura 10,000 na watu wengine wamepata milioni, what are you telling us?" Atanyamaza.
Wakati ulipokuwa unatoa uamuzi huo, ulikuwa na hofu wowote? Hasa tukizingatia baada ya uamuzi wako mambo mengi, matukio mengi yalifanyika. Uliwahi dhania kutakuwa na haya yote na ulikuwa na hofu yoyote kwamba taifa linaweza tumbukia kwa ghasia, fujo?
I am a Christian. Mimi ni Mkristo. And the Bible tells me ukifanya haki, the truth will set you free. Wakati mi nafanya haki, I mean in my conscience, I know I'm doing the right thing. Siwezi kuwa na uoga wowote. Na hiyo vile watu wanazungumza hapa na pale haiwezi kunitisha, sababu kama nitakuwa natishika nifanye vile watu ambao wanataka na kinyume ya sheria, then I have no purpose, I have no moral authority to be Chief Justice ya hii nchi.
Na familia yako, marafiki, kuna ambao hawakukuunga mkono wakasema ulitubwaga sana wewe, ulituangusha, kunao?
I don't know, but friends of mine wengine walikuwa na hofu, wanasema, "We are you safe?" Nikamwambia, "I'm very very safe." Kulikuwa na mambo ambayo inaandikwa kwa media ati CJ's security has been withdrawn, this and this, that which was all untrue. Like wakati ule tulikuwa tunaenda kuapisha rais, walisema ati I mean, ofisi ya, I mean, nyumbani ya Chief Justice imekuwa surrounded na I don't know 200 policemen. There was not even other than yao ambao commissioner of police ameweka hapa kunilinda, hakuna mtu mwingine alikuwa hapa. Kwa hiyo uporojo nyingi inakuja, ukianza kufanyia kazi na uporojo huwezi kufanya kazi.
Naam, tukimalizia tu, ungependa Wakenya tu wakukumbuke vipi Jaji Mkuu David Maraga?
Wakenya wanikumbuke kama jaji mkuu ambaye amejaribu and ataendelea kujaribu to do what the law requires me to do, to uphold the rule of law, ili kama umekosea, hata kama wewe ni isipokuwa rais peke yake au wengine, tupelekwe kotini.
Asante sana kwa muda wako.
Thank you, thank you.
Umejaribu hapo Kiswahili, uko sawa.
Yes, Kiswahili sio mimi siko It's not my best of.
Mdomo chako. Lakini umejaribu na kupongeza.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante. Thank you.